Katika hatua za kukamilisha eneo letu zuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lengo ni kuweza kuvuta usikivu wa watu, maana watu wanapenda vitu vizuri. Mungu ni wa viwango, anakaa katika mbingu iliyopangiliwa vizuri. Kwa hiyo kile kilichoko mbinguni lazima kiakisiwe na kitakachokuwepo duniani. Mungu ni mwema na mwema ni kinyume cha uovu. Kwa hiyo kanisa lipo kwa ajili ya kutoa hamasa kwa jamii, hasa huku Usukumani na mkoa kama wa Shinyanga, watu wanakuwa wanaamini katika swala la ushirikina, na hilo limekuwa ni tatizo kubwa. Sasa sisi viongozi wa dini tunakuwa catalyst ya Mungu kuwafanya kwamba washiriki wetu wasiendelee kubobea katika kuamini ushirikina, kupiga ramli, kuwa watu wa mbuluga na mambo yasiyofaa. Watu wamwabudu Mungu yatosha, maana Mungu anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine.
Takiwa tutengeneze mazingira ya kwetu ili tuweze kuabudu na kutoa shukrani zetu. Kwa hiyo mazingira ambayo ni si bora sana ni changamoto kwa kweli katika maendeleo ya kiimani na kumjenga mtu katika mambo ya kiroho.
Paswa tujifunze kuacha alama na kuacha alama kwa chochote kile, hata uwe una kidogo, lakini ukishakitoa Mungu lazima afanye kitu juu yako.
Kwa mfano, mimi ni mwimbaji wa sauti ya pili. Naacha alama kwa ajili ya uimbaji wangu na namtumikia Mungu kwa nguvu zote kupitia sauti ya pili. Kingine, mhubiri wa leo ametuambia tuache alama katika maisha yetu.